Waingia na mimi, waingia na mimi, waingia na mimi. Kimbia nje kabisa, kimbia nje kabisa. Yes. Huku ndani kusibaki mtu hata mmoja. Zaidi ya bado anapiga hapo. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu anafanya. Kuna kitu Mungu anatenda. Kuna kitu anatenda. Kuna kitu Mungu anatenda hapa. Kuna kitu Mungu anatamani kufanya. Kuna kitu Mungu anatamani kukitenda kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu anatenda. Haya, wakati unakaa kwa nje, nawa miguu, nawa miguu kwa imani. Nawa miguu yako kwa imani. Nawa miguu yako kwa imani. Sugua hiyo miguu yako, fanya kama vile unanawa. Mwambie Bwana, kama nilikanyaga mapooza nafuta. Kama nilikanyaga visivyofa nafuta. Kama niliingia kwenye mateso nafuta. Kama nimekuwa na mwaka wa kuumiza moyo wangu nafuta. Nawa miguu, nawa miguu, tawaza hiyo miguu yako. Itawaze, itawaze, itawaze. Maana unaingia kwenye mazuri, unaingia kwenye mazuri. Tawaza hiyo miguu yako kabisa, sio kwamba nakudanganya. Tawaza miguu yako. Unaweza ukasema mchungaji anaongea nini? Mimi nakwambia tawaza miguu yako. Shauri yako kama utapona. Na ikisaidia mwambie atoke, mwambie atoke. Mwambie atoke nje. Toka, tawaza miguu yako. Tawaza miguu yako. Mwambie wenzako wako nje, mwambie wenzako watoke. Mwambie wenzako watoke, mwambie wenzako watoke. Na Yesu ndani tunakuingiza katika sehemu ya neema. Tawaza, tawaza. Sijasema usugue hiyo miguu tu. Itawaze, itawaze mwili wako. Wakati unaingia na miguu, kumbuka unaingia na miguu yenye upya. Unaingia na miguu inayokuja kukumiliki 2025. Na mwaka 2025 watakaoingia kwenye hiyo miguu, Mungu anakupa ulinzi ambao utatekwa nyara biashara wakati unaingia nayo. Utashangaa kuna kitu anafanya. Miguu yako inatembea. Na nakuona wakati unaingia ndani, hautaingia kwa miguu, utaingia moja kwa moja na utaingia ukiwa umepata sehemu yako, utakuwa na nguvu za Mungu, utakuwa na kitu kile ulichokiona hakipo utakiona kinakuwepo. Kile ulichokiona hakipo utakiona kinakuwepo, utakiona kinakuwepo. Futa hiyo viatu huko ndani, nimekwambia osha viatu vyako, osha hiyo miguu, osha miguu, osha miguu. Unajua kuna watu wanakuja wenzako nje. Nimekwambia osha miguu yako. Yuko mtu mtakatifu anasaidia, ananiambia hawajafanikiwa, hawajafanikiwa, hawajafanikiwa. Nimekwambia osha miguu kwa imani, sugua, sugua kabisa kama vile unaenda kuvaa nguo nzuri, kama vile unavalishwa nzuri, kama vile unaenda kuvaa nguo ya harusi. Tunavaa nguo hata kama bibi harusi ameshaoa, saa ya kwenda saluni lazima afanyiwe check up, atatengenezwa mpaka ushangae nini kinachotokea. Bwana ampeleka washroom, ya kwamba Bwana atamfanyia usafi, atamtengeneza peke yake kwenye hiyo room, maana Bwana amempeleka kwenye room ya kufanyia usafi. Hapo anapofanyia usafi, lazima kuna mtu hapo nje anasikia upya, kinaingia kiupya upya, kinaingia kiupya upya. Shika hiyo miguu kabisa, kamata hiyo miguu, kamata miguu, kamata miguu, shika miguu yako, kamata miguu kabisa. Kila mtu aseme Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Ikiwa niko nje, roho za nje naziacha nje, roho za kuto kuonekana naziacha nje, roho za kutokuwa tajiri naziacha nje, roho za kuto kumiliki naziacha nje. Bwana Yesu, nimetoka na mateso nje, nitaingia na neema. Bwana Yesu, kwa kuwa neema yako haichaguliwi. Bwana, hiyo neema ifunue neema, ifunue neema. Nitaingia kwenye lifti nami nitasafiri na wewe. Bwana Yesu, naomba 2025, Bwana, nione neema, nione matokeo ya nilicho nacho. Watoto watapita mlango wa mmoja. Usipitie mlango kule mwembamba. Leo nageuza mlango au saba. Kama una mtoto namna hiyo, naomba hao watoto watangulie wenye miaka 5, 6, 7. Nitangulizie mtoto, nitangulizie mtoto, nitangulizie mtoto kama na mtoto wa miaka hiyo, tafadhali. Miaka 5, 6, 7. Niletee mtoto huyu. Usiingie mtu mzima, usiingie, ni mtoto. Watu mzima asiingie, watoto wao ndio waingie, watoto wao ndio waingie, watoto wao ndio waingie. Kakaeni sehemu yenu, kakaeni sehemu yenu. Miaka 5, 6, 7. Kakaeni sehemu yenu, kakaeni sehemu yenu. Nakupenda Bwana kwa maelekezo, nakutaka, nakupenda, nakupenda.
Nataka nione mabinti ambao hawajaolewa. Nataka hao mabinti waingie, wale ambao hawajaolewa. Kumbuka hapo mlangoni msipite wawili, upite mmoja mmoja, msibanane. Nitakuja kuambia usiri baadaye. Mabinti ambao hawajaolewa waingie. Kuna kibali Bwana anakiruhusu kiingie ndani yako. Kuna kibali, kuna kibali, kuna kibali, kuna kibali. Nataka hicho kibali hicho kabisa kabisa kabisa. Ingia, ingia, ingia. Kakae sehemu yako, kakae sehemu yako, kakae sehemu yako, kakae sehemu yako. Kuna kitu. Sasa nyinyi mabinti mnaoingia, njoni hapa mbele kabisa. Njoo simama hapa. Hapa, hapa. Nyinyi mlioingia, nyinyi mabinti. Njoni hapa kabisa. Njoni hapa kabisa. Njoni hapa kabisa. Kuna namna fulani Mungu aliwapenda mabinti kama hao. Akaniambia nichagulie wanawali. Kuna namna fulani aliongea kwenye Zaburi, akasema nitafutie wanawali, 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 wanawali. Mkifika hapa, mkamate jirani yako mkono, kamate jirani yako mkono. Nataka mstari uanzie hapa mpaka ufike kule mwisho kabisa, mpaka ufike kule mwisho. Usikae nyuma mpaka kule hivi, mpaka kule ni madhabahu, usiogope, mpaka kule ni madhabahu, mpaka kule ni madhabahu. Ukishafika hapa madhabahuni, kuna kitu Mungu atafanya. Sasa nyie wageukeni kule, geukeni kule, geukeni kule, geukeni kule hivi, geukeni kule. Haya, nyosheni mikono yenu kule kwenye viti. Haya, nataka wakina baba waingie tu, wakina baba waingie. Nyosheni mikono, elekezeni kule hizo baraka. Mungu anasema nitafutie wanawali, wanawali, wanawali. Naomba kina baba waingie tafadhali, wageuke kwenye viti vyao, wakae kwenye viti vyao, wakae kwenye viti vyao. Kuna heshima Mungu anaitenda hapa, utashangaa, utashangaa, utashangaa kitakachotokea, utashangaa kitakachotokea. Baba, pia kagua, kagua Bwana, kagua Bwana, kagua wahitaji wanapita, kagua wenye majukumu wanapita, kagua wenye malengo wanapita. Wakague Bwana Yesu, wakague Bwana Yesu, wakague, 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 wakague. Wanaume wote wasibaki nje, hata mtoto asibaki nje mwanaume. Kuna kitu Mungu atakitenda. Wanaume wote Bwana Yesu, ninaomba wanaume wote kaeni kwenye hivi viti vya mbele vyote, kaeni kwenye hivyo viti. Unaona vyekundu, kwenye viti vyekundu, vichwa vyekundu nakalia hivyo vilivyoko nyuma nyekundu, kalia hiyo laini, kalia hiyo laini, vilivyoko nyuma ya nyekundu, nyuma hivyo viti vya nyuma yake, yes, sio hivyo vyekundu, viti vya nyuma yake, viti vya nyuma yake, yes, hapo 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 hapo, ndio ndio ndio. Wanaume wote nyoka hivi, nyoka hivi, nyoka hivi, nyoka hivi kabisa. Kila mtu usikae nyuma mwanaume mwenzako, nyoka mpaka huko, nyoka mpaka huko, nyoka mpaka hapo, ndio. Sasa ni mabinti wanyosheni mikono wale wote, wanyosheni, semeni mbarikiwe na Bwana, pazeni sauti, mbarikiwe na Bwana. Kuanzia sasa roho ya majukumu magumu tunaiondoa, tunawapa roho ya neema kwa jina la Yesu. 2025 nyie mtakuwa juu. Jipigeni makofi wa baba. Asante sana, asante sana, asante sana. Wakati mmepiga makofi, ninyosheni mikono, nitamke kitu kwa ajili yenu. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Ninatamka kitu Bwana Yesu. Hawa ni vichwa na hakuna atakayeshushwa nafasi yake, hakuna atakayetolewa kwenye malengo, hakuna atakayetolewa kwenye nafasi yake. Baba, angalia nimewainua kwa viwango vya hali ya juu, angalia nimewabeba kwa viwango vya viwango vya viwango. Baba, ninaponyanyua sasa, ninapiga alama ya neema kwenye maisha yao. Bwana Yesu, kuanzia sasa hakuna atakayekuwa maskini, hakuna atakayekuwa maskini. Baba, nikiwainua hawa vichwa, Yesu, nimewatoa nyuma, Nipunguzie mic yako, umepasha sana. Teremka chini kwa magoti, hivyo hivyo. Sasa naomba mama wenye watoto walioolewa, sema hapa nimekosea. Naomba viongozi wa mama, kama unajua ni kiongozi kanisani, wazee wa kanisa, wana maombi wenye umri wao wapite kwenye viti vya mbele vya vijana, usiende nyuma mpaka nikwambie utakaa wapi. Nenda, anzia kule, anzia kule, anzia kule, anzia kule, anzia kule, anzia kule. Fuate, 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 fuate hivyo, fuate hivyo, fuate hivyo. Tembea, tembea kabisa, tembea. Hata kama kuna mtu ameweka kitu, wewe pita. Kuna kitu Mungu anataka kutengeneza. Leo tunaenda kama nyumbani kwa Bwana. Basi kama mama ameingia kwenye hilo eneo, nataka mama wengine wapite nyuma kwa baba, wapite nyuma wale wa baba, wa mama wengine. Kumbuka nimesema walioolewa. Kama umeingia na hujaolewa, hiyo ni shauri yako. Sijakuita mimi kama huna mume. Kama hujaolewa sijakwambia ukae. Niliita mama wenye watoto walioolewa. Wapite, wapite, wapite. Sasa kama umeendelea kupita, pita nyuma yake, pita nyuma wale wa baba. Wengine wakaanzia kule, wakaanzia kule, wakaanzia kule. Hivyo viti vya nyuma kabisa. Vile viti vya nyuma kabisa. Mbona kama mnavishangaa hivyo viti? Mbona hapo kwenu ni pazito kila kitu? Wamama fanyeni haraka kwenye hilo eneo. Pita kule nyuma. Pita nyuma baba, hivyo viti anzia hiyo laini ya nyuma. Sikimbilie kule nyuma. Kuna kiongozi anaweza kunisaidia kuwasaidia hawa watu. Hawajanielewa nimesema nini. Watamke kitu kwa ajili ya mama. Hawa mama, nyosha mikono mbele za Bwana. Nyosha mikono juu mbele za Bwana. Na baba tamka kitu. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea kina mama hawa Bwana. Tunatamka heshima mbele za maisha yao. Tunatamka kibali kwa ajili yao. Tunasema Bwana, achilia baraka kwa ajili ya kina mama hawa. Nyosheni mikono, mnaombea na wababa, mnaombea na wababa.